God, I want to thank you because of your son. And King of Glory, I declare deliverance. All demons that are attacking him on dreams, I cast you now in the name of Jesus. I pull down all demonic altars, your ancestral altars. I pull them down in the name of Jesus.
Hello. Sasa mwaulilekho jamaa wefu amwala wakwilio?
Eh, bwana, mimi sijasikia.
Eh, bwana, jamaa wetu anaumia bwana.
Nini mbaya?
Bwana, ati akilala usiku anaona nyota, anaona nini, simba nini.
Na bibi yake alienda wapi?
Mbuzi.
Bibi yake alienda wapi kama anaota hivi?
Bibi yake, bibi yake sijamuona. Bibi yake alitoroka.
Sasa, oh, alitoroka sababu bwana anaota. Eh? Sababu bwana anaota.
Anaota sana bwana.
Kesho tutaenda kesho turudishe huyo bibi. Hey, kodi jamaa rafiki yangu. Mawasha ya nini baba?
Nasumbua usiku bwana. Naota ndoto mbaya mbaya kama leo nimeota nakimbia.
Ah, ni aje brother?
Poa sana.
Bwana umetulia.
Ametulia tu.
Bwana, uliona ile kima vile ilinyamba huko juu?
Ilinyamba wapi?
Ilinyamba bwana mpaka ikatoa moshi. Ilitoa moshi. Mimi karibu nitoroke. Nilikuwa nafikiria miti imepasuka kumbe
Kwani wewe ni mwanamke?
niangalia nyuma iko na kitu kama moto. Kumbe iko na moshi nyuma. Sikuwa naona.
Hey. Asante Yesu. Father God, I thank you, Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Father God, I thank you, my God, my Father. Yes, Lord.
Eh, watu huku kwa pastor.
Oh, karibu, karibu ndugu. Oh, karibu, karibu. Karibu, karibu kiti.
Asante pastor.
Eh, karibu. Habari ya nyumbani huko?
Najaribu tu kuendelea hivyo.
Aha.
Ingawa maisha ni ngumu pastor.
Aha, ikoje?
Kwanza upande wangu mimi niko na stress.
Stress ni nini bwana?
Bana pastor, nikilala usiku naota tu ndoto za ajabu peke yake. Mbona nisiota hata ndoto ya mafanikio?
Kuna shida? Kando na ndoto ni shida ingine?
Mhubiri, mimi niko na matatizo makubwa sana.
Aha.
Maisha yangu mimi yananitatiza. Hasa wakati hizo ndoto zinatokea, zinanisumbua, yaani hata usiku nakosa usingizi, naamua tu naamka nakaa tu.
Umefanya vizuri kunitembelea kwa kuwa Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango wa 10 kuanzia mstari wa 19 ya kwamba sisi wapakwa mafuta wa Mungu tumepewa nguvu na uwezo wa kukanyaka juu ya nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna madhara kwetu. Na nataka uamini leo ya kwamba nitakapokuombea unaenda kuachiliwa. Unaweza kuwa na madhabahu, madhabahu ya manyanya zako na ile damu ya ukoo ambayo ulizaliwa ndani na mashetani ambayo inakuandama, ndio wanakuja kwa hii mfano ya hii ndoto. Au wewe unaona namna gani?
Ndio mimi nashangaa pastor. Na watu anakimbizwa na mapanga na mimi hata sijawahi kuwa mkora. Ndoto ingine kwanza jana. Nimeota niko katikati ya simba zinataka kunikula.
Hiyo ni mavamizi ya mapepo. Hiyo ni mavamizi ya mapepo.
Niko katikati kabisa, huku ni simba, huku ni simba, huku ni simba. Hata mahali pa kutorokea hakuna.
Utaachiliwa.
Yaani wakati nilikutuka kwa ndoto, nilishangaa. Usingizi ilikosekana, sikulala tena. Niliamua tu nikakaa hivi.
Katika Zaburi 119 Biblia inasema kwamba tutamkanyaga simba na mwana simba, choka na mwana nyoka. Sasa nataka nikufanyie maombi, nataka nikufanyie maombi. Naweza kuwa umebeba sadaka au hauna sadaka. Kwa mchungaji hautembei bure bwana. Unakuwa na kitu, mchungaji anakula ili aombe baraka zishike.
Mtumishi, najua, lakini unajua kulingana venye ndoto zinanisumbua hata zinaninyima wakati mzuri wa kufanya kazi. Kwa hivyo Nilikuwa naomba kwanza uniombee hizo mapepo ziache kunisumbua. Alafu sasa next time nikikuja mchungaji, hata hutaniuliza chochote.
Asante. Biblia inasema tumepewa bure, tupeane bure, piga chini magoti. Na uamini ya kwamba unapoombewa unaenda kuachiliwa na mapepo haitakuandama tena katika maisha yako.
Nashukuru sana mtumishi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ndugu Mathews na nena mkono wako wa ushindi. Maandiko inasema katika Luka mlango wa 10 mstari wa 19 ya kwamba tumepewa uwezo na nguvu na mamlaka ya kukanyaka juu ya nyoka na nge na nguvu zote za adui, na madhara yake haitatupata. Na mfunika kwa damu ya Yesu Kristo, nikikemea damu yote ya ukoo, mapepo yanayotoka makaburini, madhabahu ya manyanya zake na mashangazi, na ikemea yote katika jina la Yesu Kristo, nikinena kuachiliwa kwake, nikinena kufunguliwa kwake, ndoto mbaya zinazokusumbua na zikemea, nafunga malango yake yote katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa amani, uhimidiwe na utukuzwe, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Karibu kwa kiti.
Amen. Amen.
Sasa ujue kwamba umeachiliwa na neno la Mungu unapokea kwa imani, na unapotoka hapa uanze kutangaza kwamba hazina uwezo hizo hizo ndoto, hizo mapepo, uanze unapotoka hapo unatangaza kwamba umeachiliwa na hutaziona tena.
Asante mtumishi. Sasa hata pia mimi nitajaribu kuomba usiku.
Omba.
Wakati naenda kulala nitajaribu kuomba ili hata nikilala nikuwe niko sawa kabisa.
Asante. Biblia inasema kwamba ombeni bila kukoma.
Nashukuru sana.
Na tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Sasa ujua kwamba tayari umebisha kwa mlango wa Mungu na tayari umefunguliwa na mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Nimekunenea baraka za Mungu na ujue kwamba ushindi uko juu yako.
Unajua mtumishi, kama unavyoelewa, ndoto zingine wakati zinatokea zinakunyima hata amani. Hata wakati wa kufanya kazi unashindwa. Kwa sababu
Asakaye kasikona kamwila khariena bayo.
Anakajua naye kako kakali hapa ama wewe una nini?
Ni hata kasi sijalewa wanga sifeel vizuri.
Sasa unakunywanga malua?
Saizi nimeboeka mbaya sana.
Hiyo sasa pombe inakusaidia nini?
Eh?
Na pombe inakusaidia nini?
Si ni ulevi tu kama wewe.
Unaweza kojoa kwa suruali?
Eh, si unakojua tu haina shida.
Na sasa ama ni uji?
Si niko na bibi atafua. Kwani kazi ya bibi ni kazi gani?
Kwani ulileta vitu kufua makojoa?
Eh, sina faa afue. Sinamlisha.
Awe.
Eh, namlisha.
Ukweli?
Eh, nijua hizi nichoma huko nje nikuje kama nimelewa alafu akose kunifulia. Lazima bana.
Yuko ndio unasema.
Eh,
Sawa sawa. Sasa atakuja tu akakufulia.
Eh.
Mkojo yake amevumilia.
Eh, lazima.
Tena atakupigia.
Oya, oya, oya.
Eh, tena lazima
Niaje?
Niaje man, man.
Poa sana, mimi naitwa brother mfupi.
Brother mfupi huyu. Ah. Mzee, huko ni muda bwana.
Eh, wewe umepotea bwana.
Bwana, lakini mimi niko tu.
Uko juu unakula nini sasa?
Mimi sikuangi mchangamfu kasi sijakula.
Bwana, sasa mimi salamu ndo unaniambia kwangu mchangamfu bwana.
Hapana.
Na sasa kwanza
Yaani uniletee kikombe ya chang'aa.
Ah, bwana, wacha
Huyu jamaa amefika. Wewe wacha na pombe bwana. Pombe ni mbaya.
Wachana story.
Sasa hii jamaa amesema, aliniambia jana. Ati kuna brother yetu mmoja alienda kwa pastor.
Eh, kwa hiyo alikuwa anakosa ni?
Sijui ati anaota. Mara anaona busi kubwa kushinda dunia yote. Mara anaona simba, aliona simba akafikiria ni ng'ombe. Jamaa alitoroka kwa marasi mpaka bibi akaenda. Sasa wewe kama ulienda huko, alikwambia hivyo kitu?
Bwana, huyu jamaa anaongea lakini kama nyanya yake ilikuwa mchawi.
Ala.
Bwana inamwandama. Sikudanganya.
Na nyanya yake anaendanga kwa kanisa kweli?
Ah ah, jai enda, jai enda.
Sijaiona. Sijaiona mtu akitoroka.
Wallahi, unaona huyu jamaa anasema eti anaona simba, sijui anaona nini, unaona? Lakini hiyo ni damu yao.
Sasa hizo ndio fitina ambazo unatuletea hapa.
Unamdanganyia tu bwana.
Bwana, fitina gani bwana?
Sasa hizo fitina kwani wewe ni mwanamke?
Huyu anaenda kwa pastor kutafuta nini? Maombi.
Achana wewe na huyu jamaa.
Kwani wewe ni mwanamke?
Ni kama nyinyi ni wachawi.
Peleka huko ujinga Peleka hiyo ujinga yako huko bana.
Ah, hapana bwana. Ah. Bwana, nikaa kwa huyu jamaa pia ni wachawi.
Ai, hapana. Ah, hapana.
Sasa
Sijaiona hiyo.
Kwanza uangalie nywele yako.
Amekuja kukuambia. Siku ingine wewe pia utaota. Utaota.
Kwanza unajua mashetani inakaa kwa hii nywele.
Hakuna bwana.
Hebu angalia nywele ya huyu jamaa.
Huyo unajua hata akikula shibi, ona vile mwili uko.
Eh, hawezi.
Nywele imemaliza chakula yote.
Nywele kubwa. Hata kuombewa hawezi pona.
Mnanichomea
Wewe ataambia nini watu?
Huyo hata akienda hosia kitu kutafuta ati wadunge mishipa. Daktari anasema hata hakuna maana ya kufunga.
Bwana.
Wanaweka tu direct.
Zenyewe zinaonekana tu.
Kwani hamuoni nguvu, hamuoni nguvu bwana. Ni nini ni nini?
Peleka huko bana.
Sasa mmeruka story yangu.
Huyo jamaa naona tu mnamtanganyia. Jamaa amekaa na yeye vizuri hapa. Ametoka hapa vizuri, ameenda, akaniambia bibi yake anapika chakula kama, nikamwambia, "Ah, we nitakuja huko nioneko bibi yako kidogo."
Bwana, hata saa hii hana bibi, bibi alienda.
Kwa sababu ya nini?
Bibi amekuwa hapa akikuja.
Kwa sababu ya nini?
Kuchota maji hapa.
Kimisieno nikenda manga hiyo mapepo.
Kwanza hata bibi akienda ndo nasikia vizuri.
Vile alienda wewe ulikuwa mbele yake ama wewe ulisindikiza?
Hapana bwana, mimi acha nikwambie, acha nikwambie.
Ulikuwa huko?
Ni kweli nilikuwa huko na hata nilimuona akitoka kwa pastor.
Wewe ndio ulisaidia yeye kupaka.
Bwana, unachoma. Ni kama hamtaki
Huyu nywele yake, wewe bana.
Ni kama hamtaki. Ni kama hamtaki.
Wacha kutanganyia wewe jamaa. Wewe enda, enda.
Ni kama hamtaki.
Huyu jamaa ni mrefu, badala tusaidiane tu huyu jamaa hapa. Urefu yako ni ya kazi gani bana?
Bwana.
Eh, wacha aende.
Huyu jamaa hapa bana.
Ni kama nyinyi hamtaki kusaidia mtu.
Beba atembelee vidola aende huko.
Huyu jamaa nimemwambia tu vizuri ako na mapepo, anasumbuliwa. Hamtaki.
Amewahi kukukimbiza? Amewahi kukukimbiza?
Si yeye ndo ameniambia ni kama watu wa kwao ndo wachawi. Nimemwambia shosho yao.
Na ameenda kwa pastor kweli.
Bibi yake mwenyewe, wewe ulisindikiza yeye.
Ameenda kwa pastor akaombewa, lakini still tu analia.
Analia.
Analia tu mapepo.
Lakini si ya pastor anaombeanga, ukiwa na shida yoyote gani, pastor atakusaidia. Nafanya nini? Sasa yeye alifanya mzuri akaenda kwa pastor. Angeenda kwa mganga. Mwenye anataka leta kidogo leo nikupee kidogo mingi.
Hiyo na hata ingekuwa tu poa.
Ukuwe na ng'ombe mbili upelekee mganga.
Ya.
Watoto wako watalala njaa. Na sasa
Bwana, sipora mapepo yenu. Mapepo yenu Bwana.
akatoka. Pastor atatoa. Pastor atatoa. Lakini mganga hawezi toa.
Lakini bwana.
Mapepo ukiona mganga utakaribisha. Lakini ukiona pastor inatoroka.
Inatoroka aje, inatoroka aje?
Inatoroka na mguu ikienda hivi.
Huyu jamaa anachoma bwana, anachoma bwana.
Anachoma kwa anachoma chapati.
Anachoma bwana. Sasa mapepo inakimbia hivi.
Tuoneshe chapati yenyewe anachoma hapa.
Eh, ikilia. Sababu hapo ni moto, ni pastor anachoma.
Na kwa mganga?
Mganga anasema
Anakaribisha ikuje.
Kuja,
Ikuje.
Hakuna.
Kuja tukule kondoo.
Anakaribisha aje?
Anakuja saa 7 usiku na kuchimbia meno ya mbuzi kwa mlango.
Hakuna kitu kaa hiyo bwana, hakuna bwana.
Nitakuonyesha vile huwa anakuja. Kodi hapa. Hakuna mbuzi hapa.
Penduka, penduka. Kuja na mgongo, kuja na nini?
Lakini pastor anakanyaga tu hivi pap, meno ya mbuzi yenye imechimbwa chini inatoroka. Katika jina la Yesu.
Alafu niwauliza aje? Kwa kanisa kunakuanga na Lingala kweli ya Yesu?
Iko ya Yesu lakini hakuna ya nani? Ya mganga hakuna. Mimi sijaiona.
Yes, nilifika, kuna siku nilienda kanisa, nikapata pastor ako na bibi fulani wamekula ngoma.
Nyingine ilikuwa yao ya
Pastor sasa kwa amejikunja hivi sasa Lingala.
Hiyo pastor si huyo ndiye alikuwa bibi yake. Alafu bibi alikuwa anacheza aje?
Eh?
Bibi alikuwa anacheza aje?
Bibi alikuwa tu amewekelea.
Nilikuwa nafikiria alikuwa anapanguza pastor.
Hapana, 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 ampanguze nini?
Vumbi na jasho.
Gani?
Si unajua Lingala ya Yesu.
Bwana alikuwa ameanguka chini.
Lingala ya Yesu inaenda.
Alafu anaenda mpaka chini.
Alafu mcheza gitaa anafanya
Kwa kanisa gani? Kanisa gani?
Hiyo kanisa sijui alikuwa anasema inaitwa aje? Kuna jina hapo Israeli.
Israeli.
Nilikuwa nashangaza. Bwana Mathew.
Mambo.
Ndugu yangu.
Ah, asante sana.
Yeah.
Asante sana kunikaribisha. Ah, na hii kiti yako inaweza niangusha?
Haiwezi.
Oh, haiwezi.
Iko tu sawa.
Yes, unajua nimekula ugali mayai.
Hii unakaa tu na style unaona.
Nimekula ugali mayai sasa naweza sikia kama nimevunja.
Oh, hawezi vunja.
Naweza vunja bwana, siku hizi nimeongeza weight.
Ah. Unajua yenyewe mnapita pita huko nje mnakula tu samaki.
Kabisa. Sasa unajua kama una stress, mwili yenyewe inakuja tu.
Najua huko nje mnakula tu samaki.
Ndio hiyo sasa.
Mnakula nyama.
Sasa unajua ukikaa bila bibi, mazee una feel vizuri kabisa.
Mimi hata bibi yangu ametoroka jana bwana.
Inafaa wa appreciate sana.
Sasa bana, siku appreciate bana, watoto niko nao, ndalea aje watoto?
Watoto uko nao. Na shosho wako?
Ako, lakini sasa unajua nimezoea bana, bibi anapika chakula, ananiosha yako manguo, anawafagia kanyumba. Hata ona venye nyumba yangu sasa ni safi hapa chini. Ona.
Na alipata kaa unafagia wangu unafua mwenyewe ama venye ulioa ama ulikuwa tu mchafu hivyo?
Sasa unajua kwetu tulizaliwa wasichana wako huko wengi. Sasa wasichana wako wananisaidia kufanya hizo kazi zingine.
Na sasa kama mtu angekwambia wao hao wasichana wenyu ungefanya aje?
Ah, sasa unajua hiyo ni ukoo.
Hiyo ni ukoo, si ndio? Na ni kweli hiyo ni ukoo. So unapitia majaribu gani kwa hii nyumba yako?
Bana, niko na majaribu hapa inanisumbua hata.
Dudu inaniuma na ni kweli nyumba ni chafu.
Hii nyumba ni chafu. Pole pole pole.
Sawa sawa sawa. Ai bwana.
Umeumia?
Ah, kalikuwa tukanadunga dunga.
Oh, pole pole pole. Tulia tulia.
Yeah.
Feel free, feel free.
Kabisa.
Hapa ni nyumbani kwangu.
Thank you, thank you. Yeah.
Hakuna mtu atakusumbua.
Bwana, na hii sura yako tu smart hivi, mbona mabibi wanakukimbia hivi?
Bana, unajua bana, wakati unalala na bibi usiku, kuna ndoto zingine zinanikujianga za ajabu.
Hmm? You are handsome boy bana. Ah.
Sasa kama juzi nimeota niko nakimbizwa na mapanga wanataka kuniua. Sasa nikakutuka kwa usingizi napiga kelele, "Waa!" Si bibi akashtuka.
Akashtuka.
Akani, "Hey, mzee wangu nini mbaya?" Kamwambia bana, kuna ndoto zinanisumbua.
Kuna ndoto zinakusumbua.
Akaniambia wewe na wewe waache hizi ndoto zako za ujinga ujinga.
Sasa Kama ndoto inakusumbua hivyo, ni kama unanyemeleanga bibi za wenyewe.
Kwani kila siku wewe tu ndiye unaota?
Ni kama kabisa. Ni kabisa.
Lakini Sasa
Unanyemeleanga bibi ya wenyewe. Ushaikula bibi ya mtu?
Hapana ndugu yangu.
Hii inaweza kuwa laana. Inaweza kuwa laana.
Kitu yenye nasumbua hapa, zile ndoto naota hata at least zingekuja zenye zinanionyesha ile makosa nimefanya. Lakini sasa naota tu sijafanya makosa. Lakini niko nafuatwa na watu na mapanga mpaka hata walinipiga mawe hapa.
Before tuendelee, kunaweza kuwa hata na kafood kidogo. Najua mimi story mingi lazima nikule tena.
Sasa ndugu yangu, hapo sasa ndio hapo. Unajua
Sasa siwezi pata kafood kidogo.
Yaani tangu bibi alienda kwao, nimekaa kwa hii nyumba na stress, hata venye unanikuta hivi, at least umeingia labda unanipea kafaraja kidogo.
Kabisa.
Lakini nilikuwa na stress, sijakula tangu asubuhi.
Hujakula tangu asubuhi.
Sijakula, nimekuwa tu ninawaza, napiga simu zangu hashiki. Hata nimempigia tu saa hii venye unaingia hivi, hajashika.
Sasa tutafanya aje?
Alinitumia message ya matusi, wewe hizo ndoto zako ukae nazo.
Na huyu kijana mwenye anaitwa Dogodi huyu umeshaikosana naye?
Ah, tujaikosana. Haka ka kijana kamsanii msanii hivi.
Yako Kanywele sijui hata hiyo nywele aweshangi. Kachafu chafu tu hivi. Kaslim ka kijana kaslim slim hivi.
Oh, ako ni karafiki yangu.
Na ni rafiki yako? Na mbona anakuongelea vibaya hivyo?
Ah, hapana ndugu yangu, unajua ni maisha tu.
Ama pia ulichukua bibi yake?
Ah,
Juu unamuona uko na hiyo tabia. Usicheke. Usicheke.
Ndugu yangu, unajua kwa hii dunia, katika maisha mtu anapoona unaendelea ama unafanya kitu fulani vizuri, itabidi tu amekuchongea maneno yake.
Unajua akiendelea hivi hakuna siku atawahi nona. Na hiyo nywele itaendelea tu hivi hadi avuke rasta ikae huku nyuma.
Sasa si hata unaona hiyo mwili yake hiyo. Sijui anakulanga nini.
Maji hata nimene. Nikifika hapo.
Wewe utakuja
Koma.
Dogodi Yeisa.
Mapenzi kweli yanatesa. Nilimpenda mtoto wa Arusha kanitoka. Baby, baby, rudi kama zamani.
Alitamani tusiachane, tamaa za kwangu nikamsaliti, ona najutia kumwacha yeye, hata sikujua kwamba nampenda.
Utanisamehe nikikurudia, turudi kama mwanzoni mimi nawe, turudi kama mwanzoni mimi nawe, turudi kama mwanzoni mimi nawe, turudi kama mwanzoni mimi nawe.
Mwanangu. Vipi? Niambie.
Ah, mimi niko tu salama.
Naona nikutembelea hapa kwako.
Ah, umefanya poa sana.
Unaendeleaje lakini?
Ah, mimi niko tu poa. Sioni jambo libaya.
Oh, naona unaandikisha ngoma hapa.
Bwana, najaribu kupanga song. Kuna yenye nimetoa hapa lakini kuna ingine ndo nataka kutoa.
Oh, kuna ingine?
Unaona hii ndo nataka kwenda kutoa. Nikaenda kutoa last.
Oh.
Lakini niko tu poa, sioni jambo libaya.
Lakini uko fiti?
Ah, niko fiti kabisa.
Oh.
Lakini sasa nimesikia bwana wewe. Wewe ni kama unakuja hapa kunisoma manze.
Aje?
Wewe bwana wewe unanisoma. Unakumbuka last time tulikuwa na wewe, tulikuwa na Chapo Chao na brother mfupi.
Yeah.
Tulizungumzia maneno fulani ya Mathew. Alafu sasa
Si nikae kiasi unielezee kama nimekaa.
Ah, unaweza kaa?
Weza amkia mgeni na nimekutembelea.
Sasa ikawa wewe tena unabeba maneno, unaenda unamwambia yeye kwamba si tunamsengenya. Unanielewa?
Na nani alikuletea ripoti?
Bwana, mimi mwenyewe nimepata kulingana na akili yenye niko nayo. Mimi mwenyewe nimepata.
Oh.
Sasa bwana, hiyo rafiki yako naona ni kaa ikatike tu saa hii.
Unataka ikatike?
Ikatike tu.
Oh.
Unaona ni kaa hueleweki bwana.
Sasa umekasirika kwa yote?
Ah, nimekasirika bwana.
Sasa basi fanya chenye unafanya kama umekasirika.
Bwana, tena nifanye chenye nataka na umekuja kwangu.
Wewe fanya chenye unafanya kama umekasirika.
Bwana, amka bwana, amka bwana.
Afanya tu chenye unafanya kama umekasirika.
Hauwezi kuja kwangu.
Naweza tu amuka. Naweza tu amuka juu niko kwako lakini usinishike matai. Ukinishika matai sasa hapo tutakosana.
Wewe unabeba maneno unaenda unasemana huko na bwana.
Hapa kwanza hata na hii nywele yako kubwa hii.
Umenianza
Hakuna mahali unaweza nipeleka bwana.
Wanja nono umenianza.
Hakuna mahali unaweza nipeleka bwana.
Bwana.
Huyu jamaa bwana hapana ananibeba aje bwana.
Shida ni nini?
Huyu jamaa bwana naona ananiweza.
Unaona fanya hivi. Hebu kaa
Ah, siwezi kaa.
Huyu jamaa naona ananiweza.
Sasa utafanya hivi. Utamsamea.
Hebu kwanza nishikie hii kofia, nishikie hii kofia.
Si maneno ya
Ah, nishikie hii kofia.
Bwana.
So umekuja kwake. Wewe umekuja kwake. Sasa huwezi
Na mbona anasema anabeba beba vitina hapa?
Bwana, sikiza.
Huyu acha tumfanye hivi.
Sikiza.
Ah, nishikie hii kofia.
Nimeshika kofia lakini ngoja kidogo. Shida ilikuwa wapi?
Bwana, huyu jamaa unakumbuka ile time tulikuwa na wewe.
Ongea kama mwanamume, wacha kuongea kama mwanamke.
Wacha bwana na usinipeleke haraka bwana.
Kwa utanipeleka wapi bwana?
Usinipeleke haraka.
Wacha kwanza
Huyu jamaa bwana anataka kunipeleka wapi?
Wacha niwasikize kwanza. Wacha niwasikize.
Usinipeleke haraka bwana. Bwana asinipeleke haraka.
Unajua jamaa nywele ni mingi zinamsumbua.
Sasa nywele yake inamsumbua eh.
Ngoja kwanza.
Wewe napita na wewe bwana.
Sasa bwana
Napita na wewe.
Sasa wacha tuwasikize.
hata mniwezi
Huyu jamaa bwana, shida yake nini?
Hasira kabisa.
Ni kama umekuja kunifamia, ni kama umekuja kunifamia.
Huyu jamaa shida yake ni nini bwana?
Nimekuja kujua tu nini mbaya.
Ni bwana, sasa mbona unasema nywele yangu bwana? Ni kama mnataka
Ni nywele yako si unyoe basi kwenda hata kama wanasema ati nywele ni akili, si unyoe.
Bwana, ni kama mnataka kunifamia.
Uko na nywele na una akili.
Ni kama mnataka mkono bwana.
Alifanya nini? Alifanya nini huyu?
Bwana huyu jamaa ile story tulikuwa tunaongea huko. Jamaa anachukua anapelekea mwenyewe na anaongeza chumvi.
Sasa
Chumvi kwani chakula ndo niongeze chumvi?
Bwana waangalie vile ananiongelesha.
Kwani chakula?
Wewe si ulikuja tu kumuuliza?
Eh.
Wacha tu hiyo story iishe. Tukae kama ndugu na dada.
Ah, bwana lakini mwambie abadilike bwana.
Kukosana hakuna chenye hasira itakusaidia.
Ah, bwana.
Utawacha ndugu yako, utawacha mama yako, utaenda. Sasa hata tukae tukue pamoja.
Lakini mwambie ajifunze kuongea.
Atajua.
Naongea chafu.
Ajifunze kuongea kabisa.
Kama nini kidogo inamsumbua lakini ni kama hajakula breakfast.
Unajua anajiona vile ni mrefu hivi atanipeleka mahali. Hakuna mahali unaweza nipeleka bwana.
Inaenda saa 10
Hakuna mahali unaweza nipeleka bwana.
Lunch bado.
Ni last bwana, ni last.
Wewe
Okay.
Ni last bwana.
Msameane, msameane.
huyu jamaa bwana.
Nimemwacha lakini last
Ama ananiona tu nikiwa mfupi hivi.
Sawa, msameane.
Bwana.